Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Tuko na Kulwa na Doto watani Young Africans, mashabiki pamoja na Simba Sports Club. Mzee wa mashuka, naona mapema kabisa umekuja uwanja wa Benjamin Mkapa leo, shughuli ya Simba Sports Club, lakini Young Africans umejitokeza, umekuja kufanya nini mzee wa mashuka?
Naam, naam. Bwana, hii sio shughuli ya Simba peke yake, ni shughuli ya wote. Kwa sababu hii tupo kwa ajili ya Mama Samia. Tumebeba bendera ya Mama Samia, hatujabeba bendera ya Simba. Kwa hiyo kama tumebeba bendera ya Mama Samia, lazima tuwe kitu kimoja. Mimi nafuata kauli ya Mama Samia. Mama Samia alisema hivi, kwenye klabu bingwa hizi mechi za klabu bingwa tufanyeje? Tushirikiane tuwe kitu kimoja. Ila kama tuna bifu kwenye ligi ndo tufanyiene bifu, lakini so hii hapa klabu bingwa. Kwa sasa klabu bingwa, na mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba na wa Yanga, zinapofika timu kama mechi kama hizi hapa, inabidi tushirikiane moja. Ushaelewa? Tuwe kitu, tukishashirikiana tukiwa kitu kimoja, na siku zote tutafika mbali kupita yani kwamba kati ya Simba na Yanga mmoja atakuja na ubingwa hapa.
Kama unasema mwe pamoja, ulipokeaje kauli ya msemaji wenu wa Young Africans jana kuelekea katika mchezo wenu wa kesho? Amesema wanataka watu wenye jezi za njano na sio jezi nyingine tu.
Mimi kwangu mimi siwezi nikaliwekea maanani sana kwa sababu yale ni maongezi tu na yeye akaongea kwa upande wake, lakini mimi kwa upande wangu sina imani kama alikuwa anamaanisha. Ila mimi na imani, mimi nawakaribisha mashabiki wa Simba kesho waje na jezi zao na wataingia bila kipingamizi chochote. GSM bosi mkubwa, GSM bosi mkubwa kasha nunua tiketi za mzunguko zote, kasha nunua tiketi. Kwa hiyo anayesema kwamba sisi tunaingia bure, huyo inabidi kwanza akapimwe akili kwa sababu ile tiketi zimenunuliwa. Hajasema kwamba jamani, wangekuwa anasema kwamba tuingie bure angesema hata VIP fanyeje. Lakini kwa sababu kuna watu wana hali ya chini, uwezo wa kupata shilingi 1000, 2000, 3000 hawana. Kwa sasa bora kufanya kitu kimoja kwa ajili ya ile ndo hamasa ya Yanga. Kama watu walikuwa wajui hamasa, ile ndo hamasa ya Yanga. Hamasa yani ya Yanga kwa sababu hatujapita mtaani kama wenzetu walivyoenda na vikoti. Ushaelewa? Sisi tumetumia tekniki nyingine ya ziada kwamba ili kwamba mtu aje afe kiuhalali hapa Tanzania, Benjamin Mkapa, huyo Medeama. Sasa inabidi mashabiki wa Simba na wa Yanga tuwakatie tiketi ili waje waujaze uwanja, kwa sababu Medeama akiona watu 60,000 wamejaa uwanjani tayari atakuwa kuisha kuwa na kiwewe. Mechi saa 10. Ila mimi nashukuru kwamba kitu kimoja, wana Simba wameniheshimisha leo. Nimekatiwa tiketi ya VIP. Ushaelewa? Alafu na nimepewa hela ya kula uwanjani na Bwana William. Bosi mkubwa. Yaani katika mashabiki wa Simba huyu ndo bosi. Kwa hiyo kwa sasa leo na enjoy kwa ajili yake. Na ndio maana nasema kwamba kitu kimoja tu, tuwe kitu kimoja. Tusibaguane. Huu ni mpira. Au sasa mpira usije ukatuleta tukawa maadui. Na unapokuwa maadui ina maana hata kama kuna mwenzia anataka kuomba chumvi unashindwa kumpa kwa sababu tayari mpira umeshawagombanisha. Hapana, kuna mpira na kuna maisha. Kwa hiyo watu wafanyeje wapate kuelewa kitu, kuna mpira na kuna maisha. Kwa hiyo mimi naiombea Simba iibuke na ushindi kwa siku ya leo. Naomba yani hata akishinda goli 3 zinatosha. Ila Simba atambue kwamba leo ni fainali. Acheze mpira kama kombe liko pale. Yanga atambue kwamba ni fainali. Wacheze mpira kesho kama kombe liko pale. Mwenyezi Mungu atajalia tutaibuka na ushindi timu zote, kwa sababu sisi Tanzania tumeshika namba 5 kisoka. Ushaelewa? Sasa ili kudhihirisha kwamba tumeshika namba 5 kisoka, ndo hapa sasa Simba na Yanga kushikamana kwa kitu kimoja.
Tukishashikamana kuwa kitu kimoja, tayari tutakuwa tumejenga kitu kimoja cha msingi ambacho kwamba hata CAF wenyewe na FIFA wakisema kwamba tunaenda kukutana na Yanga, tunaenda kukutana na Simba, wenyewe kwanza mtu anayekuja kukutana na hizo kwanza naogopa. Anasema naenda sehemu ya machinjio, naenda sehemu ya mauaji. Mauaji sio kusema kwamba unakuja kuchinjwa na kisu au kupigwa bastola. Hapana, ni mauaji ya mpira kwa Mkapa. Kwa rais aliyetujengea uwanja, Mwenyezi Mungu ampokee.
Kwa hiyo mzee wa mashuka unapingana na Ally Kamwe alivyosema kesho mashabiki wa Yanga ndio wanaruhusiwa kuingia uwanjani na jezi na sio mashabiki wa jezi nyingine.
Mimi siwezi nikasema napingana naye. Mimi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.